Poa sana. Habari ya East Africa Radio?
Sisi hapa kama kawaida, sisi mzee tunamwagika ile mbaya.
Naona.
Taita.
Yep. Yes.
Mambo yanakwenda.
Mama naenda.
Mishe mishe.
Mungu ni mwema sana.
Wakati wote au vipi?
Wakati wote Mungu ni mwema sana. Amekuwa akitusimamia.
Ndio.
Tunaendelea kama hivi.
Mbeya vipi?
Mbeya shwari, atakaye aje. Mbeya ni shwari.
Panarudika?
Definitely. Swala tu la uzima na afya. Katikati ya kurudi na kutokurudi ni Mungu. Hakuna binadamu anaenda kuzuia.
Okay.
Yep.
Sio kwamba kuna mambo magumu na nini na nini.
Hapana, hakuna sehemu mtatangaziwa kwa haraka sana kama Mbeya.
Mbona jiamini sana katika hilo kusema kwamba panarudika?
Sio mimi, ni Mbeya yenyewe.
Kwa nini unasema ni Mbeya yenyewe? Yaani kwa nini umejipa hiyo mia?
Ningekupa labda challenge kidogo kwa sababu ni journalist, uje Mbeya ufanye wanasema ile investigative journalism.
Ndio. Ndio.
Uchunguze kidogo utakuwa na utapata content nzuri, lakini nikuhakikishie kwamba Mbeya iko salama.
Ndio.
Na bado title ni ile ile. Bado notion ni ile ile kwamba walipora title, tumebaki na respect.
Ndio.
Na respect tunailinda, na hiyo respect hiyo ndio inatuambia kwamba mbele tunaendaje.
Okay.
Yep.
Bwana Sijamini sana. Ni swala muda tu.
Ni swala muda tu.
Okay.
Mungu ni mwema sana.
Okay, wakati wote.
Sababu sisi tunaishi Mbeya, kwa hiyo tunajua kinachoendelea Mbeya.
Okay.
Forget about unachokisoma hapa na pale kwenye mitandao ambacho hakitoki on the ground Mbeya.
Kwa wewe ni tofauti na wale wengine ambao jimbo liko hapa, yeye anakaa huko. Yaani
Definitely. Sisi tunaishi pale, sisi tunaishi Mbeya. Hii unatuona Dar es Salaam ni kwa sababu tu ni wana wa kutoka Mbeya.
Okay. Unakuwa tu mwewe.
Kwa tu mwewe umefika hapa, lakini kama unavyoona, nimeona jamaa mmoja kaniandikia juzi, mheshimiwa, juzi upo Kyela, mara uko Mbeya Desteri unapiga magita, mara leo tena uko Dar es Salaam na Daz Nundaz. How does it happen? Yeah, we work hard.
Okay.
Yeah.
Bwana, karibu sana kwenye East Africa Drive. Kama kawaida ninaye Mheshimiwa Joseph Mbilinyi Sugu almaarufu hivyo unamfahamu. Tunazungumza mengi sana hapa, tumekuja kuheshimisha wale ambao walifanya vizuri katika Bongo Flava, lakini nyimbo zao kuzisikiliza mpaka hivi sasa bado zinafanya vizuri. Lakini kwa nini kwenye kuheshimisha? Yaani ulitizama kwamba watu wanawasahau ama nyimbo zao zimesema ziko nje ya muda au wameshindwa kwenda na muda?
Yeah, watu kwa sahau, lakini cha msingi ilikuwa ni kutunza kumbukumbu na historia.
Ndio.
Unajua bila kutengeneza vizuri kuhifadhi historia, watu kunakuwa tunasema hakuna future bila present na past.
Ndio.
Sasa watu wanataka kufanya kama vile haya mambo yametokea tu. Sasa usipothamini kitu kilikotoka, waliotoa mchango, mwisho wa siku hautakithamini hata hicho kitu chenyewe.
Ndio. Okay.
Sasa mimi naheshimu sana Bongo Flava. Najua mchango wa Bongo Flava kwenye aspect mbalimbali za nchi hii, kuanzia sio tu ajira, lakini Bongo Flava imetoa mchango hata kwenye masuala ya demokrasia na freedom of speech.
Ndio. Ndio. Ndio.
Bongo Flava imetoa mchango kwenye awareness mbalimbali za magonjwa kuanzia malaria mpaka ukimwi mpaka corona. Bongo Flava imetumika kufanya awareness. Kwa hiyo ni genre ambayo ina mchango mkubwa sana kwa nchi hii, sio tu kwa ajira bali kwa katika maeneo mbalimbali kama nilivyoyasema. Kwa hiyo lazima tuyatambue na kuiheshimisha. Sasa huwezi kuiheshimisha bila kuheshimisha sasa bila kuamsha ilikotoka.
Okay.
Kuwaheshimu walioweka misingi mpaka hii Bongo Flava imefika hapa.
Ndio.
Ndio maana tukasema sasa ni wakati tuanzishe hii kitu. Wazo linijia, nikashirikisha timu yangu ya The Waka World.
Ndio.
Wakachip in, wakaona na idea nzuri, tukaijenga. Basi tap tukaanza season 1 mwaka jana.
Ndio.
Tukamaliza mwaka mzima. Sasa hivi tuko season 2.
Ndio.
Season 1 tulianza pale Upanga. Sasa hivi tumehamia Arena, tuko Warehouse Arena.
Ndio. Ndio.
Big up kwa King Empire kwa kujiunga na sisi na kuona kwamba waongeze nguvu katika kuikuza hii kitu. Tunaenda nao vizuri pale Warehouse. Here we are. Naendelea.
Okay, haya, nimekuelewa vizuri, nimekuelewa vizuri. Na unadhani Ile flavor ambayo mimi nimeipata na Sugu Moto Chini, za nyuma za kina Professor na hizo Daz Nundaz na wengineo ambao wamepita, wakina Mr Nice. Mziki wa sasa unaona ndio ile flavor ambayo unaamini kwamba hii itaweza kuweka mziki wetu utabaki kama ulivyo.
Lazima tukubaliane kwamba mziki unabadilika dunia nzima.
Ndio.
Kwa hiyo you cannot kuwa na negativity na hilo. Ni mziki unabadilika dunia nzima.
Ndio.
Flavor ulizokuwa unazipata kwa Dr. Dre na Jay-Z wakati huo sio flavor ambazo utazipata kwa Drake na all of them, si Lil Baby nani sasa hivi sio utazipata.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo mziki unabadilika, na lakini mziki kubadilika haifanyi sisi tusijivunie hatua zilizopita.
Ndio.
Ndio maana mpaka leo hii Drake yuko, lakini Dr.
Ndio.
Dre akitoka pale kwenye nini Super Bowl, anawasha moto ule ule kwa intensity ile ile, kwa sababu wamepreserve historia yao.
Ndio. Ndio.
Hakuna mtu ambaye amesahau Dr. Dre ni nani kwenye mziki wa Marekani. Sisi hapa tunasahau, lakini wenzetu kule hawasahau.
Na kinachopelekea sisi tusahau ni nini, Mr. Sugu?
Utamaduni tu, yani ndivyo tulivyo.
Kwamba kwa hiyo tunajua kwamba yani sisi tunafahamu kwamba hivyo ndio tunatakiwa kwenda hivyo.
Nafikiri saa ingine tunaweza kuwa tunafahamu, lakini hamna mtu anachukua jukumu la ku lead the way katika hilo tunaolifahamu.
Kwa hiyo jukumu hilo ukaamua kulibeba.
Tukaamua kulibeba hilo jukumu.
Na unaamini kabisa kulibeba hilo jukumu kwamba utafika pale ambapo unapataka.
Of course, kwa sababu we are already there, kwa sababu tumeanza kama utani, lakini sasa hivi tuko season 2, mwaka wa pili. Tumeanza kwenye ukumbi moderate wa kawaida pale Upanga, lakini sasa hivi tuko kwenye arena, tuko kwenye ukumbi ambao ndio top kwa shows hapa Tanzania.
Ndio. Ndio.
Wakija top artists, sijui kina Burna Boy, sijui kina nani, wote wakija wanapiga pale pale ambapo sisi tumekwenda kuwapeleka wakongwe, nao wakaonyesha uwezo wao kwenye fair ground ambayo kila mtu naye wa sasa anapiga hapo, top star wa sasa anapiga hapo.
Ndio. Okay.
Sasa tunakuletea Daz Nundaz haya hapa na wanapiga hapo na bendi. Na ninachofurahi ni kwamba toka tumeanza kila artist ambaye amepanda kwenye jukwaa la Bongo Flava Honors ameniambia kwamba hakuwahi kufanya show kama ile.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo kwa so far kila aliyepanda pale anasema this is my best show. Forget mtu alikwenda kwenye awards sijui wapi akapanda akaimba nyimbo moja, lakini kwamba kwa maana kwamba concert ya msanii husika, yani ni concert yake, 2 hours kwenye stage, live band, proper setup, proper crowd, we good.
Ndio. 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 Kwa ni wewe ambaye unakaa na kabineti yako mnaamua kwamba sasa hivi tunaenda na huyu ama
Yeah. Yeah, tuna cabinet, tuna timu yetu.
na vigezo ni vipi ambavyo mnavitumia kwa sababu wako wengi?
Kwanza awe mkongwe. Pili awe na mchango wa wazi.
Ndio.
Mwenye mchango anajulikana tu. Mchango wa wazi ikiwemo kuwa na katalogi itakayomwezesha kupiga na live band kwa at least masaa mawili.
Okay.
Yeah, kwa sababu masaa mawili ndio dakika 120 ndio standard ya international shows.
Okay.
Yeah.
Bado dakika ni ya 13. Shukrani sana kama bado uko pamoja nasi, kuna mengi ambayo tunazungumza. Bana, tarehe 19 Julai inaizungumzia ni Ijumaa, sio mbali sana, kesho kutwa hapo.
Kesho kutwa.
Warehouse Arena Oyster Bay, Dar es Salaam. Bwana, kuna jambo kubwa sana. Daz Nundaz, hawa ni wakongwe. Nikisema wakongwe ni wakongwe kweli kweli. Sasa shughuli ya kuheshimisha, msikia Mr. Sugu hapa akizungumza kwamba tunajisahaulisha, lakini kuna na mchango katika jamii. Kuna nyimbo nyingi ambazo ukizisikiliza mpaka leo hii bado zinaishi kutokana na fasihi simulizi na vitu kama hivyo. Sasa kubwa zaidi, wewe ni wewe tu kunyanyua mguu wako na kwenda kuchukua tiketi yako mapema sana pale TPH Bookshop, Samora Avenue. Kuna Kokoriko pale Mikocheni, kuna Warehouse bar pale Oyster Bay. Lakini nikwambie kitu kimoja, 20 mzee kawaida, lakini 50,000 kwa VIP single, lakini pia VVVIP kwa milioni 1. Hii huwezi kosa bana.
Yeah, meza tena hizi za VVVIP naziuza mwenyewe kabisa, ni na kupelekea, yani nakuletea hata home.
Kwa hiyo ndo yeye ndo na
Naziuza mwenyewe kabisa tiketi za milioni 1 ambapo ni meza. Tiketi ya milioni 1 sio kwa mtu mmoja.
Ndio.
Milioni 1 ni meza ya watu watano. Kwa hiyo my friend, unanunua tiketi, unakuja na company ya watu wanne pale mezani, unakuta chupa yako ya
Okay. Mambo
John Walker imetulia pale vizuri kabisa.
ya
Tunaenda na unakutana na burudani ya level za BET kabisa.
Asante sana, lakini wakati unaendelea kusikiliza kiki ambacho tunazungumza katika Fungua Buti ndani ya Drive Show East Africa Radio. Yes bwana, wakati unatoka kunywa maji safi na salama ya kuaminika kila siku, maji ya Kilimanjaro. Haya maji yanapatikana katika jazo tofauti kuanzia lita 18, lita 1 na hivyo. Nikwambie kitu kimoja, haya maji yanavunwa kutoka kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro, na nikwambie kwenye game yako zaidi ya miaka 20. Yes, inabidi siku moja tuingie huko pia, zaidi ya miaka 20. Yes, inabidi yaheshimishwe.
Tuiheshimishe.
Sasa miaka 20 sasa inabidi yaheshimishwe bwana.
Inabidi tuheshimishe.
Kwa sababu maji wapi ambao maji ya Kilimanjaro yapate?
Yep.
Kokote hapo.
All over, everywhere. Yeah.
Yeah, kwa hiyo inabidi nayo Mr. Sugu naye tuyaheshimishe.
Tutaheshimisha lakini anaweza akajiheshimisha kwa kujihusisha tu na Bongo Flava HONORS, wakawa wanang'aa pale kila siku kwenye mabana yetu.
Au vipi? Umeona?
Yeah, tutaongea na Regina.
Hii imeenda. Kwa hiyo wewe ni wewe tu, kunywa maji safi na salama ya kuaminika kila siku, maji ya Kilimanjaro. Usiondoke, tukirejea kuna mengi zaidi ya kuzungumza.
Usitoke, usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu. Tunarudi.
Kila siku tunatembea umbali mrefu kuhakikisha tunakata kiu yako na maji asilia. Kutoka kwenye kilele cha ubora cha mlima Kilimanjaro ndipo yanapopatikana maji ya Kilimanjaro. Maji ya Kilimanjaro, maji ya kuaminika kila siku. Super Brand, chaguo la Afrika Mashariki.
Baada ya kulipa bill, kifuatacho.
Oya, namna gani mzee? Ah, mbona leo upo hivi mzee? Basi tu.
Vipi mchizi wangu, mbona naona umesizi, unaonekana kama moyoni una majonzi, au dili zako leo haziendi sawa, jinsi unavyoonekana kama umepagawa. Niambie ili nielewe, ili nami nisipagawe, kwani tangu nimefika na kuona umepoza. Hebu niambie kitu gani unachowaza, sema basi, ni nini kinachokusumbua nafsi? Niambie basi, au kuna kitu kimekugasi?
We bora acha tu wangu mkacha, ni stori ndefu nikianza kukupa. Ubongo wangu nahisi kama unaanza kwa haya matatizo makubwa alonifika. Shemeji yako nadhani unamjua, ambaye kichwa changu walikichengua. Baada ya kuishi muda mrefu na wangu lazizi, nikabidi nende kwa taarifu wazazi kwamba nishampata mwenzangu ambaye nitafunga naye pingu za maisha, na alikuwa na hakika kuna ambaye atatutenganisha. Basi bwana, baada kurudi yangu safari, kakuta mlango wa geto umepigwa kufuri, nauliza watu wote sipati jibu, ni mkasa mkubwa mwenzako ulonisibu. Nikaanza lisaka tunda langu kwa sana, lakini jitihada mwisho zikashindikana. Nikamua basi tumikutulizana, nikawa soki nje nipo ndani tunalala, huku mawazo mengi kichwani amenitawala. Katika mahaba tulishaza madimbwini, lakini bado walopokea nashindwa hata kuamini. Wala moyo wangu alipotana na mimi, barua hii jamani inanihuzunisha, kila somapo moyo wangu nasononeka, na ufukara ndio ulotutenganisha. Subiri basi story nikumalizie, ehe, mkasa huu mwanangu lonifika mie, ehe, hususan kama baada wiki kadhaa, ndipo hapo nkapokea barua, kilichokuwa ndani sikukitambua, nikaja kuelewa baada kuifungua, nikakuta barua yenye ujumbe mzito, ikiwa imeambatana na kadi ya mwaliko. Ndege wangu wameruka hayupo tena nami, sasa hivi sijui mwenzangu.
Nami.
Yeah.
Hatari sana.
Yep.
Mzee. I say Ijumaa itakuwa tamu sana.
Ijumaa ni shida, na ndio maana unaona hata tulivyovipanga viingilio vyetu ni kuhakikisha hakuna mtu mwenye excuse ya kutokwenda.
Ndio.
Tumeweka regular pale 20,000 for everybody, lakini kama unataka kidogo space tuna 50,000 pale VIP, lakini kama unataka ile sasa yenyewe ile floor, yani ile level zenyewe zile, unachukua meza pale unakaa.
Okay. Ndio. Yeah. Ndio.
Kwa hiyo watu wa level zote wana nafasi ya kushiriki.
Ah, okay.
Yeah.
Ulinzi vizuri nini?
Ulinzi vizuri, kufa mtu.
Umeona?
Yeah.
Okay.
Sound nzuri, stage nzuri, setup nzuri, kila kitu super kabisa.
Ah, mwanzo mwisho mzee.
Mwanzo mwisho, mwanzo mwisho. Jongwe, nikiingia kwenye jambo na kufanya commitment kama navyofanya hivi, ujue kwamba tuko serious.
Ndio.
Kwa hiyo tuko very serious na Bongo Flava Honors, kwa maana ya kuiheshimisha Bongo Flava, kuwaheshimisha wakongwe.
Ndio.
Na ninaposema wakongwe, hiki ni kitu continuous.
Ndio.
Wakongwe, hiki ni kitu ambacho kitaendelea.
Ndio.
Tunaamini kwamba Bongo Flava Honors ndio itakuwa kama Wall of Fame yetu, au Hall Walk of Fame, au Hall of Fame yetu ya Bongo Flava, kwa maana kwamba ni kitu endelevu.
Ah, okay. Ndio. Ndio.
Kama tulikuwa tunapiga kila mwezi, lakini sasa tunapiga quarterly, kila baada ya miezi mitatu.
Okay.
Kama hapa sasa tukipiga hii mpaka nyingine Oktoba, sasa mpaka kwa mwaka mara 4.
Okay. Ndio. Kwa mwaka itakuwa mara 4. Kwa mara 4, okay.
Kwa maana hiyo mpaka tuje tumalize wakongwe, hiyo unazungumzia miaka 27 hivi au ngapi? Na sasa ikishafika miaka 5 kutoka leo, tayari humo wanaingia kina Alikiba, wanaingia kina nani wakongwe.
Ah, kweli. Ndio. Ah, watakuwa washakuwa wakongwe.
Tukifika 10 years from now wanaingia kina Diamond, kina nani wakongwe.
Okay.
Tukiingia 15 years from now wanaingia sijui kina nani kwenye wakongwe. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni forever and ever.
Okay, yaani hakina mwisho. Kwa sababu utaanza ujana utamalizia uzee.
Hakina mwisho. Yeah, of course. Yeah.
Ah, okay. Nadhani ameeleweka vizuri. Kwa hiyo hawa ambao sasa hivi tunaona sio wakongwe lakini watakuja kuwa wakongwe baadaye.
Yep.
Okay, kama Sugu alikuwa.
Yeah. Kwa hiyo ni kitu cha kudumu, na ndio maana huwa napenda kipate support ya kitaifa, kipate support ya kimataifa, kwa sababu it's not about Jongwe, it's not about Sugu, it's about Bongo Flava history.
Ndio. Ndio. Okay.
Kwa hiyo Sugu awepo asiwepo, hiki ni kitu ambacho tukikiwekea mazingira mazuri kitakuwa ni sehemu ya pillars ya kufanya Bongo Flava isurvive.
Chuma saa ngapi inaamka ni rasmi kabisa? Sasa bwana ikifika hapo watu wanaanza kuamsha.
Yaani pale milango inafunguliwa saa 2, chuma kinaamka pale saa 4.
Saa 4 chuma kinaamka.
Yeah.
Mpaka saa ngapi? Maana sisi wengine wenzangu au mpaka si ndio?
Mpaka majogoo.
Hiyo mpaka kesho.
Hiyo ni mpaka majogoo, mpaka majogoo.
Mpaka Jumamosi hiyo.
Standard show ni masaa 2, lakini kutakuwa na ma DJ pale, kutakuwa na nini.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo kuna kama iwali piga karibu masaa 3, lakini standard ni masaa 2.
Masaa mawili. Okay, na ma DJ na burudani nyingine zikiendelea.
Yeah. Yeah.
Bwana msikilizaji wa East Africa Radio, muda na wakati kama upo kwenye ndinga, kwenye drive kama kawaida, nipo na Mr. Sugu hapa kama tunazungumza kuhusiana na shughuli ambayo itakuwa siku ya Ijumaa ya tarehe 19 Julai. Nikwambie hapa tunawaheshimisha Daz Nundaz, na nikwambie hii si ya kukosa. Wewe mwambie mshikaji wako, jamaa yako, bibi yako na nini, umebeba watu wenzetu, si unajua sisi ndio wa kwetu, kwa watu kukosa. Na hii ni Warehouse Arena pale Oyster Bay, Dar es Salaam. Na nikwambie kitu kimoja, amezungumza kwamba ye mwenyewe na umepata kumsikia, lakini mimi nakazia kwamba 20,000 mwana huwezi kuikosa, mimi naamini hivyo 100% huwezi kuikosa, lakini pia 50 mzee VIP single kama kawaida, ukifika pale mzee kawaida. Lakini hapa amekwambia hii ya milioni 1 ya VVIP, yeye mwenyewe tiketi anaileta, si ndio?
Yeah, kwa ile mataita kama mimi, Taita, call me your fellow Taita.
Ya mataita.
I'm a holla at you, man. I'm a holla back.
Wala mmesikia jambo hizi.
Yeah.
Kazi kwako. Sasa tiketi zinapatikana TPH pale Bookshop, Samora Avenue, lakini pia Kokoriko pale Mikocheni, Silver Warehouse Bar pale Oyster Bay. Kwa hiyo ni wewe tu muda na wakati kama huu jichange jichange, kesho kutwa tu sio mbali. Yani hapa kesho kipinduka, kesho kutwa mzee, kama kawaida tunakutana Wanyamwezi, tunakula mambo yetu, burudani zetu.
Na usije, napenda kuambia washikaji wasije peke yao. Unajua ni show inazohusu reminiscing. Kwa hiyo ni vizuri yani uchukue bana mshikaji ulikuwa naye high school wakati Daz Nundaz ndo anakuja na kamanda, anakuja na nini, mpigie ili muwe pamoja pale wakati mnakumbushana mambo ya zamani.
Umeona eh?
Yeah.
Bwana, cha mwisho kuambia wasikilizaji na Watanzania.
Cha mwisho kwanza nawaambie kwanza hasa wale mashabiki wetu wa Bongo Flava Honors, nawashukuru sana kwa support yao toka season 1 tuko Upanga, wengine tumehama nao. Kuna watu ambao hawakosi kabisa. Kuna mtu ambaye namfahamu anatoka Dodoma kila show, huu mwaka wa pili sasa.
Okay.
Yeye na mke wake kila show anatoka. Why? Ananiambia kwamba yeye na mke wake walikutana kwenye mojawapo ya show zangu wakati wanasoma Mlimani.
Okay.
Kwa hiyo anaibeba hii kama sehemu ya kumbukumbu ya familia yake na pale alipofika. Kwa hiyo watu kama wale wapo wengi.
Okay.
Watu wanatoka Mtwara, watu wanatoka wapi? Tell a friend to tell a friend kwamba kesho kutwa Ijumaa ni sikukuu ya Bongo Flava duniani.
Okay.
Tume upgrade mambo kibao, ukilinganisha na tulikotoka, maboresho yanaongezeka kila siku. Kutakuwa na unyama sana kesho kutwa siku ya Ijumaa.
Wahi mapema, daka kona yako, uje uenjoy show.
E bwana, tukiwa wai mapema alafu daki kona yako. Hii nimeipenda na nachukua na ndo naenda nayo. Wewe mapema daka kona yako, tulia nini, kula vitu vyako kama kawaida, pata mziki wako mzuri. E bana, tukutane mimi.